Assalamu alaikum. Waandishi wa habari itikieni. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, ninapenda kutumia fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumekutana kwa mara nyingine tena. Mara ya mwisho tumekutana hapa, tulitangaza azma yetu ya kupenda kuwa na Temeke Gulio, kuwapa fursa wafanyabiashara wadogo wadogo wa wilaya ya Temeke kwenye maeneo ambao wameelekezwa kwenda kufanya biashara zao, basi tuyapromote yale maeneo, lakini pia tuwapelekee fursa mbalimbali ikiwemo ni fursa za elimu ya mikopo ya fedha, lakini pia fursa za kuweza kuuza bidhaa zao na kutangaza bidhaa zao. Hivyo basi, ndugu waandishi wa habari wa Tanzania mnatuangalia hivi sasa, ni furaha yangu kuwatangazia rasmi tarehe ambayo tutazindua Temeke Gulio, kauli mbiu yetu ikiwa ni Temeke tukutane sokoni. Na siku hiyo ya uzinduzi itakuwa ni tarehe 19 mwezi huu wa 11 mwaka huu wa 2021. Na tutafanyia uzinduzi huo kwenye soko letu la DMDP Makangarawe. Tuitikie makofi. Na kwa nini labda tumechagua Makangarawe? Ni kwa sababu kwanza, huko nyuma soko letu la Makangarawe lilikuwa halifanyi vizuri kabisa, lakini baada ya hili zoezi la kuwaelekeza wamachinga na wafanyabiashara wadogo wadogo kutoka barabarani kwenye maeneo yale 5 yaliyoainishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenda kwenye maeneo ambayo ni rasmi, Makangarawe ilikuwa ni soko la kwanza ambalo wafanyabiashara wengi wadogo wadogo kutoka hapa Temeke walijaa kweli kweli. Na baada ya kuona hamasa yao imekuwa kubwa, na sisi kama viongozi serikalini tukasema tuwaunge mkono, kwa sababu mtu akiitikia wito wa serikali akatii sheria hiyo bila shurti, basi ana haki ya kuungwa mkono. Lakini baada ya kutangaza tarehe yetu hiyo tarehe 19, nina furaha kubwa zaidi ya kutangaza wadau ambao tutashirikiana nao kwenye kufanikisha Temeke Gulio, Temeke tukutane sokoni. Mabibi na mabwana, napenda kwanza kuwashukuru sana wenzetu wa DSTV, DSTV Poa. Hii kauli yao hii, zigo kama lote. Zigo kama lote. Nikupongeze sana ndugu yangu Baraka Shelukindo, kwa kweli DSTV mmejua kugusa wananchi wa kawaida. Lakini pia kupitia kampeni yenu hii ya zigo kama lote DSTV Poa, mmeweza kutusaidia kuinua vipaji vya hapa hapa Tanzania, ambapo kuna vipaji vingi. Na sisi Temeke tunajinasibu kama ni Temeke home of sports, home of entertainment, kwa sababu vipaji ni vingi, vijana ni wengi. Kwa hivyo mimi naamini ushiriki wetu katika hili unaendana na ile kazi ambayo mnaifanya ya kuinua vipaji vya Watanzania halisi, lakini pia kuendelea kugusa maisha ya Watanzania wa kawaida. Na hata sisi Temeke Gulio lengo letu ni kugusa hali ya Watanzania wa kawaida ambao wanataka kujikwamua kimaisha kupitia kufanya biashara ndogo ndogo. Lakini ninaamini kwa DSTV kuingia sasa Temeke na kupitia kampeni yetu hii, ninaamini sana pia vijana wengi watavutika kuangalia nini mnafanya na fursa zilizopo, na nina imani mtaweza hata kupata kikundi fulani hivi cha Temeke cha kukisupport na yeye wenyewe wakapata airtime kwenye channel zenu ambazo zinaonekana kupitia DSTV. Kwa hiyo DSTV tunawashukuru sana na tunasema katika hili kwa kweli tunaona mafanikio yatakuwa ni makubwa sana, mwamko utakuwa ni mkubwa sana. Wanatemeke wako tayari kuwapokea DSTV, lakini pia wako tayari kupokea hii Temeke Gulio. Lakini pia nipende kutambulisha media partners wetu, washiriki wetu kwa upande wa media ambao ni Wasafi Media. Kwa kweli tunawashukuru sana. Unajua sisi kama viongozi wenyewe hatuwezi, lakini tukishirikiana na wadau kama nyinyi ambao mko kwenye sekta binafsi, hizi ndo kazi mnazozifanya kila siku. Kwa hiyo sisi tukiwa tuna maono, tukiwa tuna wawezeshaji kama nyinyi wa kutuwezesha yale maono kufanikiwa, sisi tunapata faraja sana. Kwa hiyo niwashukuru sana Wasafi Media. Wasafi Media ni media ambayo imekuja kwa kasi sana. Nadhani inashika namba moja kwa kusikilizwa na kuangaliwa kwa ukanda huu wa Pwani. Kwa hivyo tuna imani sana kupitia Wasafi Media tutaweza kufikia watu wengi wa ndani na nje ya Temeke kuweza kuhudhuria kwenye magulio yetu, kuweza kununua bidhaa kwa bei za chini, lakini pia kuweza kuunga mkono wafanyabiashara wetu wadogo wadogo. Lakini kipekee kabisa nipende kutumia fursa hii kumshukuru muasisi wa Wasafi Media, ndugu yangu Naseeb Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz.
Kwa kweli ni kijana mwenzetu na amekuwa akituunga mkono kwenye masuala mengi. Kama viongozi vijana tunafurahi kuungwa mkono na kijana mwenzetu, kwa maana yeye ana nguvu kwenye ushawishi wa watu na ameona aungane na serikali yake, lakini serikali ambayo inaongozwa na vijana wenzake. Na mimi hii iwe ni funzo kwa sisi kama vijana, tushirikiane. Hata Baraka ni kijana bado. Kwa hiyo tushirikiane, tuunganishe nguvu ili tuwe na nguvu kubwa zaidi katika kufanikisha maono ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo naomba utume salamu zangu kwa ndugu yangu Naseeb Abdul Diamond Platnumz, na kwamba sisi kama wilaya ya Temeke tunamshukuru sana na tunampongeza kwa kazi kubwa anayofanya kupitia yeye kama msanii, lakini pia kupitia media yake Wasafi TV na Wasafi FM, na tuna imani kupitia media zake hizi tutafikia wananchi wengi sana wa ndani na nje ya Temeke, lakini pia wa ndani na nje ya Dar es Salaam na ndani na nje ya Tanzania. Na Temeke itaendelea kusomeka kwenye ramani za ulimwengu wote, kwa sababu nyinyi mna msemo wenu la Africa is watching. Kwa hiyo tunaamini Afrika na sisi itaitazama Temeke, itatazama wafanyabiashara wadogo wadogo wa Temeke, na itakuwa ni mwanzo pia kuchochea wafanyabiashara wetu hawa kujiona kwa namna kitofauti, wasibaki pale walipo, watamani kupanda zaidi na zaidi. Na hayo kiukweli ndiyo maono ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba wafanyabiashara wetu wawezeshe pia wasiishie kwenye udogo wao, lakini waweze kupanda kwenye madaraja mengine ya juu zaidi, kwa sababu kila safari moja huanzisha nyingine, na hata wafanyabiashara wakubwa wengi walianza na biashara ndogo. Kwa hiyo tunaamini kwamba wakijiona kwenye runinga ya Wasafi TV, wakijisikia kwenye radio, na wao watajiona kwenye ukubwa huo. Na tukiwa na kampuni mbalimbali na taasisi mbalimbali za fedha ambazo nazo zitashiriki katika kuwahamasisha na kutoa mikopo na fursa mbalimbali za kifedha, ninaamini na wao watapanuka uwezo wao, fikra zao, watatamani kuwa kwenye madaraja ya juu zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana Wasafi Media. Peleka salamu zetu kwa Naseeb Diamond Platnumz kwamba Temeke tunamshukuru sana, amekuwa ni mdau mkubwa sana wa vijana, na sasa hivi ukiangalia pia wafanyabiashara wengi wadogo wadogo ni vijana wenzetu. Ni vijana wenzetu. Kwa hiyo naamini ataweza kuwashawishi kufanya biashara zao kwa weledi zaidi, kwa tija zaidi na kuwa na maono makubwa. Tunapenda watu wapate maono makubwa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kikubwa ilikuwa ni hicho, kuwatangazia kwamba tutaanza rasmi Temeke Gulio, Temeke tukutane sokoni tarehe 19, na uzinduzi wetu utafanyika kwenye soko letu la Makangarawe, lakini pia kuwatambulisha rasmi wadau wetu wakuu ambao ni DSTV, lakini pia Wasafi Media ambao ndio watakuwa key media partners wetu katika kuwasilisha ujumbe, lakini pia kutangaza masoko yetu. Na niseme tu kwamba hii ni fursa pia ya sisi Temeke kutangaza masoko yetu. Na kwa kutangaza masoko yetu, hata wale ambao wangependa kufanya shughuli kwenye masoko yetu ni fursa na wao kujionea na kushiriki kwenye hizo fursa kupitia manispaa yetu ya Temeke. Lakini pamoja na hayo, niseme tu kwamba sisi tunafanya haya yote ili kuwasaidia na kuwawezesha wananchi kuweza kujikwamua kiuchumi. Kujikwamua kiuchumi na kuweza kujitegemea. Lakini nitumie pia fursa hii kuendelea kuwasisitizia wafanyabiashara wote wadogo wadogo kwenda kwenye maeneo yaliyoelekezwa kwa ajili ya kufanyia biashara. Na hii kampeni itagusa tu maeneo rasmi ambayo tumepeleka wafanyabiashara wadogo wadogo. Itagusa tu maeneo rasmi ambayo tutapeleka wafanyabiashara wadogo wadogo. Tutaenda Makangarawe, tutaenda soko la Kijichi, tutaenda Saku, Chamazi, tutaenda Buza, tutaenda Sigara. Kwa hiyo tutalenga maeneo ambayo wafanyabiashara wadogo wadogo wameitikia wito wa serikali na wameenda kwenye maeneo rasmi, na sisi tutapeleka fursa kule. Tulishasema mwanzoni kwamba fursa hizi zitaenda kwenye maeneo ambayo tumepanga wafanyabiashara wadogo wadogo vizuri, ili na wao waone raha ya kwenda kwenye haya maeneo mapya ambayo serikali imeelekeza waweze kwenda. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe ndugu yangu Baraka, kwa sababu niseme bila wewe pengine tusingekuwa hapa, tusingefanikisha hili. Basi naweza kusema maneno mawili matatu, alafu tutahitimisha na wenzetu kutoka Wasafi Media.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Nafikiri kwanza naomba nitoe shukrani kubwa sana kwa mkuu wetu wa wilaya ya Temeke kwa kuweza kutufikiria sisi kama tuwe mapatna kwenye initiative hii ambayo kwa kweli inatia moyo.
Natupa nguvu especially sisi vijana, kwa sababu ni mawazo ambayo kidogo ni tofauti na yale ambayo yamezoeleka. Lakini pia niwashukuru sana Wasafi. Wasafi sisi ni partners wetu, na nilikuwa nasikia raha sana mkuu wa wilaya alipokuwa akizungumza kusema anaiona fursa ya vijana wa Temeke kukua na kuonekana mbali zaidi. Wasafi wapo ndani ya DStv na tunawafikisha Afrika nzima. Kwa hiyo hata ile slogan yao ya Africa is watching ni kwa sababu wako ndani ya DStv, ndio maana wanaonekana Afrika nzima. Tukirudi kwenye shughuli hii muhimu sana au initiative hii muhimu sana, sisi tuna furaha kubwa sana kuona na sisi tunaweza kuweka mchango wetu kidogo kuweza kufikisha ile azma kubwa ya kuwarudisha wafanyabiashara wadogo wadogo hawa kwenye maeneo ambayo yametengwa rasmi. Na kilichotuvuta kikubwa tuliona mwezi wa 9 tulianzisha kampeni yetu hii baada ya kuzindua kifurushi cha DStv Poa ambacho kilikuwa ni affordable kabisa, shilingi 9,900. Kifurushi hichi bado kipo. Mtanzania yoyote anaweza kukipata. Tulishusha bei, ile mteja mpya analipa shilingi 59,000, anafungiwa dikoda yake nyumbani na anaweza kupata mwezi mmoja wa kwanza. Ndani ya kifurushi hichi kuna channel 42. Lakini kikubwa zaidi kuna channel ya Maisha Magic Poa ambayo yenyewe imejikita zaidi katika kusupport vijana wa Kitanzania, vijana ambao wameonyesha vipaji vikubwa, ili waweze kwanza kuonesha talenti yao, pili kuweza kujikwamua katika maisha kwa sababu sanaa ni ajira, lakini la tatu ni kutangaza Utanzania. Utanzania wetu, culture yetu, tabia zetu nzuri, matendo yetu mazuri, ambayo kama nilivyosema awali yanapata wasaa sasa wa kuonekana Afrika nzima. Sasa basi, kwa kuja Temeke kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini pia kushirikiana na Wasafi, tunaamini kabisa ile notion ya kufikiri DStv ni kitu cha matawi ya juu tu au ni kitu cha watu fulani. Tunataka wakazi wa Temeke, especially wafanyabiashara hao wadogo, waweze kupata opportunity kwanza ya kuwa na DStv, lakini pili wajifunze, na tatu watumie wasaa huu ambao upo tutakapokuwa karibu yao, kuweka walichosema mkuu wa wilaya, basi watafute fursa, kwa sababu haya mambo yanawezekana. Watu wanaweza kutengeneza kipindi chao, watu wanaweza kuonyesha ujuzi wao, watu wanaweza kufanya mambo ambayo wakati mwingine unafikiri kwamba haya ni ya watu fulani tu. Tunaamini kwa kuja karibu tutaweza kuonana, tutaweza kuzungumza na hizi fursa zitaweza kuwa wazi.